It's 102.7 Radio Maisha, tuko mbele pamoja. Mimi naitwa Billy Mia, niko na MC Tricky na katika bunge la maisha ambaye alikuwa tunamtafuta msemaji wa serikali Colonel Cyrus Oguna, ambaye tayari tushampata kupitia njia ya simu.
Ni Bunge la Maisha hapa Radio Maisha pekee.
Habari ya asubuhi Cyrus Oguna.
Salama ni jambo, vipi hali huko?
Mimi nashukuru Maulana, nimeamka salama, sijui wewe.
Mimi tena salama, namshukuru Mungu tu.
Kidogo nilikuwa napata matatizo kukupata bwana.
Wala mimi nipo tu kama dereva wa gari, sibadilike bwana, ni abiria wanabadilika.
Na nafasi ya dereva ni ile ile.
Maana niko pale pale tu.
Naam. Pengine kwa sababu ya muda msemaji wa serikali, tukiangalia Kenya ilikuwa mmetoa takwimu kwamba bwana, ikifikia April itakuwa tuko na idadi ya watu fulani ambao wamepatikana na COVID-19, na ile mikakati ambayo serikali imefanya tunashukuru sana kwa mikakati ambayo ilitusaidia pakubwa sana.
Ndio.
Kufikia leo tuko na watu 700 ambao wamepatikana na virusi vya COVID-19. Tatizo ambalo tunauliza ni kwamba kwa nini Wakenya hawajitokezi kwa wingi, na kwa nini kama serikali mnapima idadi ya chini sana ya watu tukilinganisha na nchi zingine ambazo tunajua kwamba hata kiuchumi wako chini kutuliko sisi kama Wakenya?
Asante kwa swala hilo. Cha kwanza ni kwamba tunashukuru Wakenya ambao wamejitokeza kwenda kupimwa, kwa sababu tuko vitani na tukiwa vitani huwezi pigana nyakati ambazo hujui adui yuko wapi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kila Wakenya kujitokeza inatuwezesha kuweza kujua adui yuko wapi ili tuweze kupambana naye.
Naam.
Ni ilhali kwamba hapo kumekuwa na matatizo ya watu kujitokeza kuja kupimwa kwa sababu kwamba mwanzo walikuwa na hofia gharama iwapo watapatikana na virusi ile kwenye quarantine.
Naam. Mhm.
Ili hiyo sio wao peke yao, lakini pamoja na familia zao ama wale tunasema contact za kwao.
Naam.
Lakini serikali kwa busara yake imeweza kutoa tamko kwamba quarantine itakuwa ni bure, itakuwa ni gharama kwa serikali, lakini pia gharama ya kupimwa pia ni kwa serikali.
Naam.
Kwa hivyo mambo hayo yamerekebishwa. Kwa hivyo haina haja tena watu wawe na hofu ya kuweza kuogopa kuja kupimwa, kwa sababu ni njia tu pekee iliyo sahihi ya kuweza kuzuia maambukizi. Iwapo mmoja ameshaambukizwa kwa bahati mbaya, asije akaeneza kwa familia yake na marafiki zake na jamii kwa ujumla. Kwa hivyo tunajaribu kuhimiza Wakenya wajitokeze ili waweze kupimwa. Swali lako la pili lilikuwa ni kuhusu sababu gani tumekuwa tunapima watu idadi ndogo.
Naam.
Kwa kweli idadi yetu kwa sasa sio kubwa sana kulingana na vile tumetarajia, lakini sio kwa mapenzi ya serikali wala sio kwa mapenzi ya mtu yeyote.
Mhm.
Ni kwa sababu kumekuwa na matatizo ya kuweza kupata hivi vitu kutoka nje, hasa vitu vya kupima, kuweza kuchukua chembe chembe na kisha kuvipima.
Naam.
Kwa hivyo kwa sababu msukosuko ambao uko dunia nzima, kwa hivyo unakuta vitu kwa lugha ya Kizungu tunaita global supply chain, ni kwamba sio kama ilivyokuwa hapo awali.
Naam.
Ndio sababu kwamba unakuta tunapoitisha labda kwa mfano tu vipimo kama 50,000 hivi tunapata kwa mfano kama 10,000 ama 7,000.
Naam. Naam.
Umenielewa? Kwa sababu kila mmoja anavikimbilia kwa wakati huu. Kwa vile tunasema kwa lugha ya Kizungu supply and demand, unakuta kwamba wanaohitaji ni wengi, lakini bidhaa ni chache.
Vifaa ambavyo na vile vifaa ambavyo tulidonetiwa kutoka nje ama tulipewa kama grant kutoka nje viliisha.
Zilisha kwa sababu ngoja nikueleze takwimu ni kwamba kila mmoja ili kwamba apate akiwa kwa quarantine ama yote anayepimwa anapimwa na kutumia vipimo vitatu,
Naam. Mhm.
ama nyakati fulani za vipimo vinne.
Naam.
Umenielewa?
Naam.
Kwa hivyo iwapo kwa mfano tu uko na tuseme tu uko na vifaa vya kupima seme 1,000, unapofanya hesabu kwamba kila mmoja anahitaji vifaa hivyo vitatu, inamaanisha kwamba utapima watu 300 pekee, ikiwa na watu 330 hapo, ukiwa na vipimo 1,000.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ukiwa na vipimo 10,000 basi kama itakuwa ni watu wachache mno.
Naam.
Umeelewa?
Naam.
Na pia tumetuma vipimo hata katika maeneo za mikoani, maeneo za county.
Mhm. Naam.
Umeelewa?
Naam.
Kwa hivyo ukiangalia kwamba tumepima watu karibu takriban watu 30,000 na zaidi, ukijumulisha na tatu utaona kama ni karibu 100,000.
Mhm.
Unaelewa?
Naam.
So hiyo ndio changamoto iliyopo. Yaani tunaposema kwamba tuko na vipimo 1,000, sio kupima watu 1,000, lakini kupima watu karibu 300, takriban 300 tu peke yake.
Kwa hivyo ni kidogo vifaa ndio vinaopiga changamoto, lakini mnaagiza vingine.
Tunaagiza vingine kila usiku ama kila siku, kila uchao tunaagiza vingine Mbali na kwamba kuna matatizo ya supply, lakini kila mara tunaagiza vingine vipya ili tuweze kuendelea kupima watu wetu.
Pengine ukiongea kusema kwamba serikali imechukua gharama ya kuweza kulipa karantini, wale Wakenya ambao waliwasili kutoka China hivi majuzi pia walikuwa juzi pale katika university wanaitishwa kwamba walipe shilingi 4,500, na tulivyopiga simu left right and center kama waandishi wa habari kidogo wakashukisha, na pia hata kuwa chakula ilikuwa ni tabu, walipata chakula cha kwanza mwendo wa saa 4 usiku. Pengine mbona ishu kama hii ilitokea eneo lile?
Kumbuka serikali ilikuwa imetoa tamko hilo hata na kabla hao watu ndugu zetu dada zetu kutoka China hawajafika.
Naam.
Maanake unakumbuka pia kuna watu walitoka India ambao walikuwa wameenda kule kwa matibabu na walifika mbele ya wale wa kutoka China.
Naam.
Na serikali iligharamia hoteli yao. Wao hawakuenda kwa quarantine, walienda kwa hoteli kwa sababu walikuwa wamefika usiku. Serikali ikagharamia na kule kwa kukaa kwa hoteli kwa usiku huo.
Naam.
Na wote kwa kweli mpaka sasa wanashukuru serikali sana. Sasa tunapoongelea, kabla hatujaenda kwa hao ambao wametoka Guangzhou, nilikuwa naomba pia mwangazie wale ambao walitoka India na msikie wao wanasema nini kutoka kuhusu serikali. Na nikija kwa hawa kutoka Uchina, ni kwamba tamko la serikali ilikuwa ni kwamba quarantine zote ambazo ziko kwa chini ya serikali ama kwenye umiliki wa serikali, serikali itagharamia. Ila tu iwapo mtu ataamua kwenda kwa hoteli mwenyewe, basi yeye atajilipia.
Naam.
Lakini wale ambao wataamua kwenda kwenye quarantine kwenye ambazo ziko kwenye umiliki wa serikali, serikali itagharamia. Kwa hivyo tatizo iliyokuwepo ilikuwa ni kuvunjika kwa mawasiliano, wala sio kwamba sheria haikuwa ishatolewa. Ni kwamba ilikuwa imetolewa, lakini kwa bahati mbaya haikuweza kuwafikia wahudumu wa vifaa hivyo kwa wakati ufaa. Kwa hivyo mambo haya yasharekebishwa na kila kitu kiko sawa.
Pengine Bwana Cyrus, ningependa tuongelee kuhusiana na yale maagizo ya ziada ambayo yaliongezewa especially katika eneo la Eastleigh na Old Town pale Mombasa. Old Town tunaona kwamba watu hawajitokezi, kama siku ya jana hata mtu mmoja kujitokeza kupimwa, na sijui sasa mnafanyaje kuhusiana na swala hili. Na Eastleigh hapa hivi kulikuwa na maandamano siku ya jana.
Ni mawasiliano tu, ni kwamba ni vizuri mtu kuelewa kupimwa ina umuhimu gani.
Naam. Naam.
Umenielewa?
Naam.
Ni kwamba kule kupimwa ni njia moja ya kuweza kuzuia maambukizi kuweza kuenea kwa jamii, kwa sababu kwa sasa hivi msururu wa maambukizi yako kwenye jamii, na mtu anapokuwa na wasiwasi ama ile anakuwa na ule uzito wa kwenda kupimwa, basi inakuwa ni kwamba iwapo maambukizo, uwezekano wa kuambukiza mwingine inakuwa ni katika hali ya juu sana. Kwa hivyo iwapo kule Old Town hakuna aliyejitokeza, ni kwamba mawasiliano inahitajika na kueleza kwamba ni vizuri waelewe kwamba kule kupimwa ni njia moja ya kuweza kukata ama kuzuia msururu wa maambukizi katika maeneo za Mvita pamoja na Mombasa kwa ujumla yasije yakaendelea.
Naam.
Kwa hivyo ni kitu cha msingi, na tujaribu kuwahimiza na kuwaomba tu wajitokeze.
Kwa hivyo bado mtaendeleza mikakati ile.
Tutaendelea, manake sasa si ndio kazi. Kumbuka ni afya ya umma, wala sio afya ya mtu mmoja peke yake.
Naam. Naam.
Tunaongea kuhusu afya ya umma kwa ujumla. Kwa hivyo ni kitu ambacho lazima tujaribu kama serikali tuweke mikakati, tuzungumze na watu wetu bila kutumia nguvu. Ni katika ile hali ya kuweza kuwaomba na kuwarai ili kwamba wajitokeze wapime, kwa sababu ni kitu muhimu kwake yeye mwenyewe na kwa familia yake na pamoja nchi kwa ujumla.
So lingine Bwana Cyrus ni kwamba je, uhusiano wetu na mataifa ya Afrika Mashariki yakoje? Kwa sababu tukiangalia hivi bara la Tanzania hayajachukua majukumu mengi ama hatua nyingi kama vile Kenya imechukua, especially mikakati ya kupigana na COVID-19. Bado biashara zinaendelea kama kawaida. Na tukiangalia boda zetu na Tanzania ziko very porous. Bado madereva wanapita kuchukua mizigo na kadhalika. Pengine pale kwenye borders tumejiandaa vipi?
Kumbuka kuna uhusiano wa karibu sana kati ya nchi zote za Afrika Mashariki, na pia kuna ile kanuni za kupima watu kwa lengo la kuweza kujua nani ako na corona na nani hana.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kuna hiyo taasisi ya EAC Afrika Mashariki ambayo imetoa kanuni zake ambazo zinatumika katika nchi zote sita, maseme tano za Afrika Mashariki.
Naam.
Nikisema tano namaanisha Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi.
Naam.
Kwa sasa hivi nadhani Sudani pia ipo ndani, Sudani ya Kusini pia ipo ndani. Sasa ni nchi ya sita. Kwa hivyo kanuni hizo ni kanuni ambazo zinatumika katika mipaka yote ya nchi hizi tano, hizi sita.
Naam.
Kwa hivyo utakuta kwamba nyakati ambazo dereva yeyote anatoka Tanzania akiingia Kenya ama anatoka Kenya akiingia Tanzania anapimwa kule mpakani. Na hivi sasa Kuna Wakenya wengi tu madereva wetu wamepatikana na virusi hivi katika nchi ya Uganda.
Naam.
Kuna Wakenya wamepatikana katika nchi zingine, ama nchi ya Tanzania, lakini pia sisi tumepata pia madereva kutoka nchi jirani ya Tanzania pamoja na Uganda wakiwa na virusi.
Naam.
Umeelewa? Kwa hivyo uhusiano ni wa karibu sana ili kuweza kuzuia maambukizi ya kuenea kutoka nchi moja hadi nchi nyingine. Kwa hivyo mikakati ya mipakani inafanyika kwa ushirikiano ya nchi zote ambazo mpaka. Iwapo ni mpaka ya Tanzania na Kenya, kuna ushirikiano baina ya Watanzania, wahudumu wa afya wa Tanzania na wahudumu wa afya upande wa Kenya. Katika maeneo za mpaka wa magharibi kuna uhusiano wa karibu kati ya wahudumu wa afya upande wa Kenya pamoja na wale wa afya upande wa Uganda.
Naam.
Kwa hivyo mikakati hapo.
Pengine je, kuna mikakati ya kuweza kuhakikisha kwamba hii pattern ama hii graph tunaiflatten ama tunaihakikisha kwamba inaisha, kwa sababu nchi kama Tanzania wamechukua dawa kutoka Madagascar ambao watakuwa wanaitumia. Tukiangalia nchi kama Madagascar, Bwana Cyrus, ni kwamba visa mpaka leo ni visa 186. Pengine serikali ya Kenya ina mipango labda ya kuitisha ile dawa kutoka kule.
Sitaki kuongelea kuhusu nchi jirani ama nchi nyingine jinsi wanavyoendelea na shughuli zao ndani ya nchi, lakini sisi mikakati ambazo tumechukua hapa ni kwamba njia ya kimsingi ya kuweza kushusha ama kupunguza maambukizi ya ndani kwa ndani ni maelekezo na maagizo ambazo serikali ilikuwa imetoa tangu awali.
Naam.
Cha kwanza ni kwamba watu waoshe mikono yao wakitumia maji na sabuni. Hakuna kitu tofauti na hicho.
Naam.
Hata tunapofanya nini, ni kwamba lazima tuzuie maambukizi, na njia ya kuweza kuzuia maambukizi ni katika ile hali ya kudumisha usafi kwa mikono, alafu pia vile vile tusitangamane kwa karibu, watu wakae nyumbani, wale ambao wanafanya kazi wakiwa nyumbani.
Naam. Naam.
Umenielewa?
Naam.
Ndio sababu ya kimsingi kwamba serikali wakati huu imepiga marufuku mkusanyiko katika hali ya harusi, katika hali ya makanisani.
Naam.
Umenielewa? Nyakati ambazo tunaingilia sasa kutumia dawa, inamaanisha kwamba agizo na ile njia ya kwanza imeshindikana. Umenielewa?
Naam.
Sasa hiyo dawa ni katika nafasi ya pili. Ngazi ya kwanza ina maana kama tumevuka, aidha kwa ukaidi wetu ama labda kwa bahati mbaya tumeambukizwa. Hatungelipenda mtu yeyote aambukizwe. Kwa hivyo kile ambacho tungekuwa tukiangazia pakubwa ni kwamba watu wengi wetu waweze kuosha mikono zao, waweze kuweka ile distance distancing, wavae barakoa, lakini pia kama wanaweza wafanye kazi nyumbani.
Naam.
Inamaanisha kwamba hatutakuwa na visa vingi vya maambukizi.
Bwana Cyrus, ni sawa na hiyo mikakati tunaishukuru sana kama wananchi, sio?
Umeelewa?
Lakini serikali iko na exit plan kwa hii pandemic, kwa sababu ndio tutaosha mikono, tutanawa, tuta keep social distance, lakini for how long is there an exit plan for this?
Ndio. Hiyo sasa for how long, kwa kweli hakuna nchi ambayo hata kwa hivi sasa wameshajua for how long.
Naam.
Maanake ya kesho ajuaye ni nani. Kile ambacho tunahitaji ni kuwa na nidhamu ya kuweza kufuata maagizo na maelekezo ya serikali. Iwapo sote kwa ujumla tutafuata maelekezo hayo, tutafuata maagizo hayo ya serikali, bila shaka mimi nadhani tu ni kwamba muda hautakuwa mrefu kabla kila kitu hakijarudi sawa. Lakini nyakati ambazo tunapuuza, kumbuka ni kitu ambacho tunasema kulingana na vile tumeona taswira ya nchi zingine. Tumeona kuhusu nchi ya kule nini Europa, nchi ya Italy, nchi ya Hispania, nchi ya Uingereza, nchi ya Marekani tumeona, na hata sasa tunazidi kuona nchi ya Ecuador.
Naam. Naam.
Tumeona hata juzi kulikuwa na nini kwenye CNN walikuwa wameonyesha jinsi ambavyo mambo yako kule Ecuador.
Naam.
Hatungependa kufikia hali kama hiyo, na njia tu, wala hakuna kitu tofauti ambacho serikali, hakuna tunasema kwamba kutakuwa na miujiza.
Naam.
Hakuna miujiza kwa hii kitu. Ni kwamba wewe ukubali kufuata maagizo na maelekezo. Ni kuosha kuna mikono na sabuni tu, vitu ambavyo ni nyepesi kweli, si vitu vigumu.
Mimi najua serikali haiwezi fanya kitu bila mipango, Bwana Cyrus Oguna. Maanake sasa tunaona kwamba kila saa 9 tunapewa update kuhusiana na jinsi tunavyoendelea na janga hili la COVID-19.
Ndio.
Exit plan Bwana Cyrus Oguna, tunataka kujua ipo.
Lakini nakuelezea kila siku, kumbuka kuna taasisi nyingi ambazo zinahusika na kwenye kampeni hii ya kupigana na corona.
Naam. Naam.
Taasisi nyingi inamaanisha kwamba sio wizara moja tu, ila labda tunasikia sana wizara kutoka wizara ya afya, lakini nakueleza ukweli kwamba kuna wizara nyingi ambazo ziko kwenye taasisi hiyo ama kwenye jopo hilo la kupigana na corona.
Naam.
Umenielewa? So kila uchao ama kila siku kunafanya tathmini, tunaangalia mambo yanavyozidi kwenda upande wa uchumi, upande wa maisha ya kijamii kwa ujumla, na pamoja na upande wa maambukizi.
Naam.
Na iwapo tutafika kiwango ambacho sasa maambukizi yamepungua, maanake ukiangalia kwa sasa maambukizi yanazidi yakipanda juu. Jana tulikuwa na watu 14 kutoka maeneo za Kajiado, 9 wakiwa na watu wetu madereva wetu upande huo nyumbani, na 5 wakiwa na madereva kutoka nchi jirani ambao walipimwa wakiwa kule kwao upande wa kwao nyumbani, na kwa hivyo hawakuweza kuvuka.
Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Ukiangalia maeneo za Eastleigh, maambukizi yanazidi yakipanda tu. Maeneo za Mombasa, maambukizi yanazidi yakipanda tu, yanapozidi kupanda. Alafu pia kuna baadhi ya wale wetu tu ambao licha ya kuwa serikali ilikuwa imeweka makataa ya watu kutosafiri nje ya Mombasa, nje ya Nairobi, kuna baadhi ya wale ambao wanatumia zile njia za panya na kuhepa bila kujua kwamba labda wameambukizwa ama hawajaambukizwa.
Naam. Naam. Mhm.
Tunapokosa nidhamu itakuwa ni vigumu sana kuweza kupunguza maambukizi. Kwa hivyo nyakati ambazo tunapojaribu kuongea na wananchi, nyinyi wenyewe kama waandishi wa habari, tunaomba tu kwamba mzidi pia kuwarai wananchi, kuwafundisha na kuwaelimisha kwamba hii vita sio vita vya serikali peke yake.
Naam.
Maanake serikali haiwezi, wala serikali si kifaa fulani. Serikali ni sisi wote kwa ujumla.
Bila shaka utakubaliana nami Bwana Oguna kwamba hakuna wakati ambapo wananchi wa Kenya wameshirikiana na serikali kama wakati huu, na sio wakati wa uchaguzi.
Kwa hivyo ni muhimu,
Wameshirikiana sana. Kila ukitembea watu wana barakoa.
wala sikatai, na tunawapongeza kwa hivyo, hatukatai kwa kweli, tunawapongeza kwa ushirikiano huo.
Naam. Naam. Swali ni naam.
Kwa ile tunasema, tunazidi kusema kwamba adui hatujamaliza adui, bado hajamalizika, yuko ndani mwetu, katika mitaa zetu, katika jamii yetu.
Naam.
Lazima tuweze kwa pamoja tushirikiane, tuzidi kumpiga vile tulikuwa tunampiga tangu mwanzo. Ndio njia tu ambayo itakuwa ni sahihi yaweza kuzuia maambukizi kuendelea na tuweze kumshinda adui na turudi katika hali ilivyo hapo awali. Lakini kwa sasa bado
Swala la mwisho katika hili jambo la corona, mpango wa serikali kupatia watu wasiojiweza hela kila wiki, pengine mpango bado unaendelea? Manake kama
mpango bila shaka yote, mpango unaendelea, na kuna kwa kweli unapopiga simu kuna baadhi ya wale ambao wamepokea hela hiyo.
naam.
Kumbuka ni kitu ambacho ni kigeni, kwa hivyo sio kila mmoja atapokea kwa mara moja. Inamaanisha kwamba unapojumuishwa kwenye ile orodha unapokea.
Naam.
Umenielewa? Maanake watu wamekuwa wengi, na nitakueleza bila kuficha ni kwamba mwanzo ilikuwa shilingi 2000.
Naam.
Lakini kwa sababu watu wamekuwa wengi mno, ikawa sasa gharama ni kubwa sana, ikawa sasa ikashushwa kutoka kwa shilingi 2000 ikawa sasa shilingi 1000, ili kila mmoja aweze kupata hii ni shilingi 1000 kwa kila wiki. Sio pesa kubwa, lakini pia pesa ni pesa tu, wala sio pesa ndogo sana. Inategemea sasa utafanya bajeti yako kivipi. Lakini serikali kwa busara yake tu imeona ni vizuri kwamba Wakenya ambao kwa kweli wameathirika kutokana na janga hili la corona, ni kwamba wapewe kitu ambacho itafanya kwamba wasije wakalala njaa, watoto wasije wakaumia sana. Kwa hivyo
Kuna swala lingine ambalo linaangamiza Wakenya kuliko COVID-19 na ni swala la mafuriko. Zaidi ya watu 200 wamefariki. Katika masaa 24 siku ya juzi watu 25 waliangamia kwa sababu ya mafuriko. Na mafuriko ni jambo ambalo si ati lilikuja kama corona, jambo ambalo limekuwepo, linakuja likienda. Na hatujaona serikali ikiweka mikakati na ikiweka effort pale wanavyoweka energy katika kupigana na COVID-19. Pengine hili swala la mafuriko
effort ipo, energy ipo, serikali imeweka mikakati kwa kweli.
kama ipi?
Umesema zaidi ya watu 200, lakini nitakueleza kwa kweli ni zaidi ya watu 200 kwa sasa hivi, kama 200 kuelekea 40 kwa sasa hivi.
Yes. Naam.
Kwa kweli ni idadi kubwa.
Mhm. Naam.
Maisha ya Mkenya ni muhimu, hata kama ni maisha ya mtu mmoja ni kitu muhimu.
Naam.
Kwa hivyo kama serikali tunasikitika kwamba mambo kama haya yanazidi kufanyika, lakini sio kwamba ni mapenzi ya serikali.
Mhm.
Kumbuka tunaongea kuhusu climate change, ni vitu ambavyo vinakuja bila kwa ghafla.
Naam.
Sio Kenya peke yake, mambo ya mafuriko ni sehemu nyingi za ulimwengu. Hata na kule Japani inafanyika, wanakuwa na mawimbi makali hadi watu wanakuja wakapoteza maisha yao.
Naam.
Kwa hivyo upande huu wetu ni mafuriko kutokana na mvua kali, umeelewa? Mwaka jana tu mwezi wa Disemba ama kuelekea Disemba kumekuwa na mafuriko tena na wengi wakapoteza maisha yao, japokuwa hawakuwa wengi katika hali kama hii kwa sasa.
Hatukusoma kutokana na ya mwaka jana.
Na mimi naomba nikulete hapo, umenielewa?
Naam.
Naomba nikulete hapo ni kwamba mwaka jana tulipoteza watu, mwaka huu tunapoteza watu, lakini pia tunapoteza watu kwa sababu kwamba mwanzo Ni kwamba njia mojawapo ya kuweza kuzuia mafuriko katika sehemu ambazo zina mmomonyoko wa udongo ni kupanda miti. Kwa kweli serikali zipanda saidia ambia mtu kwamba hizi kuja nyumbani kwa mtu kupanda miti ni kupewa elimu kwamba ni vizuri kupanda miti wala usikate miti.
Naam.
Serikali imefanya hivyo.
Mhm.
Ya pili ni kwamba serikali imehimiza watu kwamba wale ambao katika maeneo hatarishi ni kwamba watoke katika maeneo hayo wahamie sehemu ambazo ni salama. Wengi hawataki kuhama. Kwa sababu gani? Kaburi ya mamangu iko hapa, kaburi ya babu yangu iko hapa, kaburi ya babangu yuko hapa.
Naam.
Na tunaeleza yule ambaye ashakufa amekufa. Mbuzi wapo ndio, lakini mbuzi utanunua mambuzi wengine, kondoo utanunua wengine.
Naam.
Wanakaidi kuhama kwa sababu gani? Ni kwamba kila kitu kiko pale, lakini uhai ni muhimu. Umenielewa? Serikali inafanya kila jitihada kwa kupeana maelezo. Kwa hivyo sasa kile ambacho serikali imeamua ni kwamba itatumia nguvu ili watu ambao wako katika hali hatarishi, sehemu hatarishi, ni wahamishwe kwa nguvu, kwa sababu maisha ya Mkenya ni muhimu kwa kila siku.
Naam.
Jambo la tatu ambacho serikali imefanya ni kwamba kuna sehemu kama Nyando, sehemu kama Budalangi, inakuwa ni sehemu ambazo zinakuwa mafuriko kila uchao, kila msimu wa mvua.
Mhm. Naam. Mhm.
Ni kwamba njia mojawapo ya kuweza kuzuia mafuriko ni kujenga bwawa. Kama Nyando kumekuwa na plani imeshafanywa kujenga bwawa, lakini tatizo ni kwamba kupata sehemu ya kujenga bwawa, wenyeji lazima watakubali na hawajakubali.
Naam.
Umenielewa? So watakapokubali, serikali itajenga bwawa, alafu kisha mambo haya ya mafuriko katika maeneo za Nyando haitakuwepo tena. Ni sehemu vile vile pamoja na maeneo za Budalangi.
Mhm.
Kwa hivyo serikali ina mikakati ya kuweza kuhakikisha kwamba mambo haya yasifanyike tena wakati ambapo ni wakati ujao. La nne ni kwamba yameshafanyika. Kuna watu wamepoteza makao.
Naam.
Kwa kweli kuna watu wamehamishwa kwenye njia za kwenye kambi za mseto, yani permanent, I'm sorry, temporary camps.
Naam. Naam.
Kila serikali inafanya kwa kuwa mvua imenyesha, wamepoteza makao, wako katika kwenye kambi hizo za mseto. Ni kwamba serikali ipeane dawa pale, serikali ipeane chakula, ili maisha yasiwe kama ilivyokuwa hapo awali, lakini pia maisha yasiwe yakawa mabaya sana kwa ndugu zetu, dada zetu ambao wako kwenye hizo kambi za mseto.
Mhm. Kwa hivyo ni baadhi ya mikakati ambayo mnachukua kama serikali.
Ndio. Halo?
Ndio baadhi ya mikakati ambayo mnachukua so that mara nyingine isitokee.
Hizo ndio baadhi ya mikakati ambayo tunachukua kama serikali.
Pengine kabla nikuache uende, kuna mmoja muuliza swali ambaye nitakueleza tu. Mwalimu Yusuf Vikita anasema anatoka maeneo ya Kwale kule. Anasema Billy bwana, sisi hapa Kwale hatujapokea hela. Lakini swali langu ni je, kwa nini serikali wasione kwamba wanapoteza muda sasa hivi, wafungie tu watu total lockdown siku 21 ili wagonjwa wachukuliwe washughulikiwe, tuendelee na maisha yetu kwa sababu tumechoka kusubiri kama Wakenya. Mwalimu Vikita Yusuf toka Kwale. Pengine mnaweza consider total lockdown mambo yakiendelea hivi, ama kuna ishara nzuri hapo mbeleni kwamba tutaendelea na mikakati hii ambayo mnafanya?
Watu kutoka Kwale ningependa kuwapongeza sana kwa sababu kwa muda, kwa kipindi kirefu hadi sasa hakuja kuwa na maambukizi yote katika maeneo za Kwale pamoja na Kilifi.
Naam.
Maambukizi yamepungua pakubwa sana. Kwa hivyo hiyo ni kwa sababu ya juhudi zao wenyewe, wenyeji wenyewe tu katika maeneo za Kilifi pamoja na Kwale.
Naam. Naam.
Kwa hivyo katika hali kama hiyo hakutakuwa na sababu yoyote ya kimsingi ya kuweza kuleta total lockdown.
Mhm.
Kile ambacho tunajaribu kuwahimiza ni kwamba wajaribu kuendelea na kufuatilia maagizo na maelekezo ya serikali ili kwamba hali ibaki hivyo hivyo vile ilivyo kwa sasa.
Mhm.
Pamoja na kwamba Mombasa pia tunaomba tu kwamba pia wapate maagizo na maelekezo ya serikali, ambapo jinsi mambo yanavyoendelea Kilifi pamoja na Kwale na Mombasa pia iwe hivyo hivyo.
Naam. Nimeshukuru sana Cyrus Oguna kuweza kuongea nasi katika.
Ndio.